Sasa Kaini amezaa Adamu amezaa Kaini na Abeli. Nani aliwafundisha utoaji? Lakini Biblia haituonyeshi kwamba Adamu alianza kumtolea Mungu. Inatuonyesha watoto wake. Na unaona Mungu akaanza kuleta baraka kwenye maisha ya wale watoto waliomtolea Mungu. Nini kilileta vita mpaka watu wanauana kwa ndugu Kaini na Abeli? Ilikuwa ni utoaji. Namna Mungu alivyoachilia baraka kuja kwenye maisha. Sasa faida ya kwanza unapomtolea Mungu, kwanza unapata kibali. Hebu sema unapata kibali.
Unapata kibali.
Ukisoma hiyo Mwanzo, anasema Mungu anamwambia Kaini. Kuna watu wengi ambao wanamtolea Mungu lakini hawaoni matokeo mazuri ya utoaji wao. Mtu anakuwa anasema mbona mimi natoa lakini sibarikiwi, mbona natoa lakini sibarikiwi. Kaini alikuwa anatoa. Hebu nisomee pale, Kaini alikuwa anatoa, lakini kwa nini Mungu alimbariki Abeli akakataa kumbariki Kaini? Hebu tuangalie hapo, ili wewe unayetoa sadaka usitoe tu ili maadamu natoa kwa kuwa ni siku ya Bwana, nikienda kanisani nitoe sadaka. Hebu tuangalie ni sadaka ya aina gani ambayo inaweza kuleta baraka kwenye maisha yako. Tuangalie ni sadaka ya aina gani, na tutafanya ulinganifu kati ya sadaka aliyotoa Abel na sadaka iliyotolewa wakati wa Yesu. Kwa hiyo tutaangalia sadaka ya mtu mwenye maisha ya chini sana wakati wa Agano la Kale, na tutaangalia sadaka iliyotolewa na mtu hali ya chini sana wakati wa Agano Jipya. Ili maana Mungu sio mnyang'anyi, Mungu sio dhulumati. Kwa hiyo Mungu anaenda na maisha yetu, yeye anazijua hali zetu vizuri, lakini anataka tumtolee ili kusudi aachilie baraka kuja kwenye maisha yetu. Nisomee hapo, ni Mwanzo ngapi?
Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza.
Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza.
Imeandikwa, Adamu akamjua Hawa mkewe,
Amen. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini.
naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana.
Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana.
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili.
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili.
Habili alikuwa mchunga kondoo,
Habili alikuwa mchunga kondoo, Kaini alikuwa mkulima.
Kaini alikuwa mkulima,
Hizi ni kazi sasa, mkulima wa ardhi.
mkulima wa ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake
na sehemu zilizonona za wanyama.
na sehemu zilizonona za wanyama.
Bwana akamtakabali Habili
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake,
na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali
bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana,
Kaini akaghadhabika, yani akakasirika,
akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana.
akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Endelea.
Bwana akamwambia Kaini,
Bwana akamwambia Kaini,
kwa nini una ghadhabu?
kwa nini una ghadhabu?
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Kama ukitenda vema
Kama ukitenda vema hutapata kibali, usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo ya kutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
hutapata kibali, usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo yakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Amen. Pigia Bwana makofi hapo. Maneno haya ni machache sana. Hebu ona wamezaliwa, huyu anaibuka, hakuna aliyeingilia kazi ya mwingine. Huyu anaibuka anakuwa mkulima. Hii haimaanishi Mungu alichukia wakulima. Huyu akaibuka akawa mfugaji. Hii haimaanishi Mungu anachukia wafugaji, hapana. Sasa ikafika saa ya kwenda wanaenda kwenye ibada. Hawa vijana Mungu akasema nao, wakaanza kwenda mbele za Mungu kumwabudu na kumuomba ili abariki maisha yao. Huenda wazazi wao waliwaambia kwamba sisi kabla hatujawa na maisha haya tulikuwa tuna mtu anaitwa Mungu, alikuwaga anakuja kusema nasi. Siku hizi haji. Na imani walimuuliza kwa nini siku hizi haji? Unajua wazazi ni kawaida wanasimuliaga watoto wao maisha. Kwa nini siku hizi huyu Mungu haji? Wakisema tulimkosea, alitukataza tusile kitu fulani, sisi tukala. Kwa hiyo akasirika akatulaani, tulikuwa hatufi, akatuambia tutakufa, lakini hatujajua maana ya kufa, maana hatujaanza kufa.
Wakaulizana, tunaweza kumpataje huyu Mungu? Pengine walilala, Mungu akawaachia kwenye ndoto, japo Biblia haionyeshi hapo, lakini walijuaje kwamba Mungu anataka sadaka? Sasa baada ya kuwa wamefuga mazao yao, huyu amelima amevuna, huyu amefuga mifugo imekuwa mikubwa, akachukua wakaleta sadaka mbele za Bwana. Mmoja akaleta nini? Akaleta mazao aliyovuna. Mwingine akaleta mifugo aliyofuga. Amina, amina.
Amina.
Lakini cha ajabu sana, Biblia inasema Mungu akamkubali Abeli na sadaka yake kwa sababu alitoa vitu vilivyonona, kwa lugha rahisi vilivyopendeza. Alimletea Mungu sadaka iliyopendeza ikampa kibali. Lakini Kaini, wanatheolojia wanajaribu kutafasiri kwamba alileta vitu vinini? Vinyonge. Alivuna yale mazao mazuri akahifadhi, alafu yale mabaki mabaki ndio akampelekea Mungu. Ndio maana Kaini alipeleka sadaka sehemu ya mifugo na sehemu za mifugo iliyonona. Yaani alichukua mifugo, baadaye akachagua wale wazuri, akaenda kuwatoa sadaka kwa Mungu. Zamani sadaka kwa Mungu walikuwa wanachinja, alafu wanachoma, ule moshi wa nyama, harufu ya nyama inapanda juu. Mungu anasikia harufu nzuri, anafurahi, anaachilia baraka. Wangapi wananielewa?
Amina.
Ubarikiwe sana. Sasa kanuni ya zamani, twende polepole utanielewa. Ni vizuri, unajua ibada sio tu kwenye kutoa mapepo. Ibada ni maisha, sio tu kwenye kutoa mapepo, sio tu kwenye kukemea wachawi, sio tu kwenye kuponya magonjwa. Kama unampenda Bwana nisikie amina kubwa.
Amina.
Nisikie tena amina kubwa.
Amina.
Kwa hiyo hiki kinachokufundisha ni ina 75% ya maisha yako, imebeba 75% ya maisha yako. Sasa zamani walikuwa wanajuaje Mungu ameikubali sadaka? Walipokuwa wanateketeza juu ya madhabahu, walikuwa wanajenga madhabahu za mawe kwa sababu walikuwa wanatoa sadaka za kuteketeza. Ukileta mazao unateketeza, ile harufu nzuri ya mahindi. Unaona leo wewe ukipita watu wamechoma mahindi, unasikia harufu nzuri mpaka unaenda ninunue harufu nzuri ya mahindi. Leo wewe ukipita unakuta mtu anakaanga bisi, unasikia harufu nzuri. Sasa ile harufu ndio Mungu alikuwa anaitakaga zamani. Wakichoma yale mahindi, unaleta mahindi, unachoma yale mahindi kwa moto, ili ule moshi unapanda kwenda juu. Kwa hiyo Mungu akikubali sadaka yako, ule moshi unaenda umenyooka kwenda mbinguni. Ila Mungu akiikataa sadaka yako, ule moshi unasambaa, unarudi, unakuwa mchungu na kuingilia ndani ya macho, unakuwasha, unalia, unatoa machozi. Maana yake Mungu ameikataa sadaka yako. Kwa hiyo Abeli alipotoa yule ng'ombe ule, alipoanza kuteketeza, moshi wake ukanyooka kwenda mbinguni, akamshukuru Mungu maana sadaka yake imepata nini? Kibali. Na wakati huo Mungu alikuwa anaongea nao. Kaini alipojaribu kutoa sadaka yake, moshi ukatanda tu hapa, ukamrudia, ukamfunika moshi kama vile amechoma takataka. Kwa hiyo akajua Mungu ameikataa sadaka yake. Kama tuko pamoja, nisikie amina. Nisikie tena amina. Kwa hiyo akakasirika sana, kwa nini Mungu amekataa kuipokea sadaka yangu? Mungu akaiona ile hali, akamwambia Kaini, mbona una hasira? Ametoka ibadani kwenye kuteketeza, amekasirika sana. Mungu akamwambia, unakasirika bila sababu. Tenda vema, ukitenda vema utapata kibali. Kwenye mambo ya Mungu, mambo ya Mungu hayahitaji hasira wala ghadhabu. Popote ambapo utaishi umeumizwa ama na neno la Mungu kanisani, Mungu ana lengo moja tu, utende nini? Vema, ili upate nini? Kibali. Haleluya, haleluya. Mungu akamwambia Kaini, nisikilize, hii inaendelea mpaka leo, mpaka kwenye makanisa ya leo. Mungu akamwambia Kaini, ukitenda vema utapata kibali, ila usipotenda vema dhambi ipo inakuotea. Sasa ule ulikuwa ni wakati wa kina Kaini na Abeli. Dhambi gani ilimuotea Kaini? Na hii ni mawazo ya watu wengi sana. Kaini akawaza, nikimuua Abeli kile kibali cha Mungu, kwa sababu sasa kuna mtu anashindana naye, nikimuua huyu sina wa kushindana naye. Kwa hiyo nikitoa sadaka yangu hata kama ni mbaya, Mungu ataipokea kwa sababu hakuna mwingine wa kumtolea.
Ndio ilikuwa mawazo ya Kaini hayo. Kwa hiyo akamwambia ndugu yake, twende uwanjani, twende tukatembee. Wakaenda uwandani, mashambani, wakapanda mlimani, akamsukuma ndugu yake akamuua. Akamuua, akajua sasa nimemuua, hakuna aliyeona. Kwa hiyo nikienda kwenye ibada ni mimi sasa, kila kitu ni mimi, hayupo wa kushindana naye. Alipoenda kutoa sadaka wakati wa pili, kabla hajatoa sadaka, Mungu akamuuliza, ndugu yako yuko wapi? Yeye alijua akifika tu ataweka sadaka, moshi utaenda juu, amepata kibali, Mungu amemkubali. Amen. Kumbe sivyo. Swali la kwanza Mungu anamuuliza, ndugu yako yuko wapi? Akasema sijui. Sijui. Kwani mimi mlinzi wa ndugu yangu? Sijui. Yaani wewe Mungu, mimi nimekuja kuabudu na kutolea sadaka, unaanzaje kuniuliza mambo ya ndugu yangu? Mungu akamwambia, sikia, wakati unafanya lile tendo kule kule, sauti ya damu ya ndugu yako imenililia kutoka kwenye ardhi. Ardhi unaiona hii ina kinywa, ardhi unaiona. Unajua nikwambie, ardhi ilipoumbwa, jambo moja la kuweka kumbukumbu kichwani kwako, hajawahi Mungu kuumba ardhi mara mbili. Kwa hiyo kama ardhi ilikuwa ina kinywa na ardhi inaweza kuwasemea watu kwamba imefunua kinywa, inamwambia Mungu, Mungu, kumbe kila kinachotendeka kwenye ardhi, ardhi inawasiliana Mungu, inamwambia Mungu, leo kuna mtu ameleta dawa ameweka kwenye biashara ya mtu huyu ili huyu mtu asifanikiwe. Nimepokea dawa, nimefungua kinywa leo, nimepokea uchawi fulani kwa ajili ya kulaani maisha ya mtu, na aliyeleta ni fulani. Ardhi huwa haifichi. Kwa Kaini kamuua ndugu yake, ardhi ikamwambia Mungu, kuna damu ya mtu nimemeza leo. Kuna mtu kamuua ndugu yake, damu yake ninayo hapa. Kaini akashangaa, nilijua Mungu hatafahamu, imekuwaje? Imekuwaje Mungu ameyajua mambo haya? Haleluya. Imekuwaje? Basi unaweza kuona Mungu alimzuia asitoe sadaka wala asifanye ibada. Mungu akamwambia, kuanzia leo umekuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani kwa sababu una fitina. Mungu alimwambia, umemuua ndugu yako kwa sababu ya fitina na mimi sitakukubali. Mungu akamwambia, sitakukubali na nimekunyima kibali. Amen. Kwa hiyo unapokwenda mbele za Mungu kumtolea Mungu, uwe makini kwenye maisha yako. Siongei kwa mbali ya kanisa hili tu. Maisha ya mwanadamu ni popote. Leo uko hapa, kuna siku utakuwa Dar es Salaam, kuna siku utakuwa Mwanza, kuna siku utakuwa kijijini, kuna kanisa utaenda kusali. Hautaishi maisha bila kufanya ibada, kwa sababu ati kanisa ulilolizoea halipo. Huo nao ni utoto na ni ujinga wa kiroho. Kuna watu ni wajinga sana, anarudi nyuma anamwacha Yesu kwa sababu eti ameenda mahali hakuna kanisa. Mwingine anakuwa tu amekaa kwa anasema, unajua makanisa ya Ukristo kama ya mjini. Mazingira yoyote, makanisa ya mjini hayawezi kufanana na makanisa ya vijijini. Kwa hiyo siku yoyote, popote, wakati wowote umepeleka maisha yako mahali, wewe ni mtu wa Mungu, Mungu anahitaji aendelee kukuona kwenye madhabahu, ukimtafuta uso wake, ukimwabudu na kumtolea sadaka. Tumekuwa na watu ambao yani anakaa nyumbani mpaka anarudi nyuma. Ukiuliza ulikuwa unasali siku hizi sio ni kanisa la kusali huku niliko. Au mwingine anasema kanisa langu alipo, ama kanisa langu la TAG alipo, ama kanisa langu la EAGT alipo, ama kanisa langu la Sabato alipo, ama kanisa langu la nini halipo, ama kanisa halipo. Wewe umekwenda mahali, wewe ni mtu wa ibada, fanya ibada. Maisha ya mwanadamu yanakuwa mapya kila anapokwenda. Ukihamisha maisha yako ukaenda mahali, ukaenda kuanza maisha, ukakuta aina ya biashara uliokuwa unafanya mahali haipo, utakaa bila kufanya kazi. Utaanza biashara mpya nyingine inayofanywa na wenyeji wa eneo hilo. Ndivyo maisha yalivyo. Kama unampenda Yesu nisikie amina.
Amina.
Kwa hiyo tenda vema. Sasa kilichompa Kaini Abeli kibali, alitoa sadaka bora. Jifunze kumtolea Mungu vitu vizuri ili Mungu akupe kibali, ili upate kibali mbele za Mungu, upate kibali cha kufanikiwa, upate kibali cha kuinuliwa, upate kibali cha kustawi, upate kibali cha kuongezeka. Jifunze kumtolea Mungu sadaka iliyo njema, upate kibali. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, Ya kumtolea Mungu sadaka yako. Ukitoa sadaka njema iliyo bora, unakumbukwa, mbingu zinakuwa zinakukumbuka. Hatutasoma maandiko yote kwa sababu tunataka kwenda kwenye somo letu kuu. Unamuona Kornelio alikuwa ni mtu anamtolea Mungu kwa moyo mweupe sadaka iliyo njema, mpaka Mungu akamtumia malaika akamwambia, sadaka yako imefika na maombi yako yamefika wapi? Mbele zangu. Akamtumia malaika wa kumsaidia kupata mahitaji aliyokuwa nayo. Sasa hebu angalia, kumbe maombi ya mtu unayoomba yanaambatana na sadaka. Maombi unayoomba yanaambatana na sadaka. Kumbe kuna mtu umejaza maombi mengi lakini huna sadaka. Mungu anamwambia maombi yako na sadaka zako zimefika mbele yangu na zimekuwa nini? Ukumbusho. Umefika? Hebu tusomee tu kwa haraka.
Matendo ya Mitume sura ya 10
Matendo ya Mitume sura ya 10 na mstari wa kwanza.
na mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu wa Kaisaria jina lake Kornelio,
Kulikuwa na mtu wa Kaisaria jina lake Kornelio,
akida wa kikosi kiitwacho Kiitalia,
akida wa kikosi kiitwacho Kiitalia, mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote.
mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi
Naye, hebu sikiliza, alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima.
nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi
Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akamjia na kumwambia Kornelio.
kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akamjia akamwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana?
Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana?
Akamwambia, sala zako na sadaka zako
Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu
zimefika juu na kwa kuwa na kuwa ukumbusho mbele
na kuwa ukumbusho mbele za nani?
za Mungu.
Mbele za Mungu.
Sasa basi, peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro.
Sasa basi, peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro,
Yeye ni mgeni wa mtu mmoja
yeye ni mgeni wa mtu mmoja,
jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi,
jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi,
ambaye nyumba yake iko pwani.
ambaye nyumba yake iko pwani.
Atakuambia ya kupasayo kutenda.
Atakwambia ya kupasayo kutenda. Amen. Amen. Wala mmoja afika baba. Amen. Alikuwa anatoa sadaka, anawapa watu. Tena maandiko yaonyesha kwamba alikuwa yeye anaangalia wahitaji wakati ule, kwa sababu alikuwa hana pa kwenda kusali. Lakini leo dunia imeharibika mpaka watu wanaleta sadaka nyumbani mwa Mungu, wanamkuta mtu mtumishi wa Mungu, ati watu kutoa sadaka, watu wanasema mnachukua hela zenu mnawapa watu, eti mnawapa watu. Hebu ona Kornelio alikuwa anachukua pesa nyingi anawapa watu kama sadaka. Alikuwa hajui pa kupeleka. Ndio Mungu akamhurumia. Yaani alichokuwa anakifanya kinagusa moyo wa Mungu. Anatoa anawapa watu, anakuwa na shida, anatoa hela nyingi, sio kidogo, anawapa watu. Watu tu anakuona shida, anakuambia njoo hapa. Hii nakupa hii, sio msaada, ni kama sadaka. Nakupa kwa ajili kwa sababu nampenda Mungu, ikakusaidia maisha yako, ikakusaidia kutibia afya yako. Anatoa mpaka Mungu akamhurumia, akasema sadaka za huyu mtu na sala zake anazoomba zimefika mbele za Mungu na zimekuwa ukumbusho. Maana yake hakuna mtu aliwahi kutoa kwenye Biblia mpaka sadaka zake na sala zake zikawa nini? Ukumbusho, isipokuwa Kornelio peke yake. Kama unampenda Bwana sema amina. Huyu ni mtu wa agano jipya. Ndipo Mungu akamtumia malaika wazi wazi akamwambia, nenda Yafa, kuna mtu mmoja ana nyumba yake pwani ambaye anaitwa Simoni mtengeneza ngozi, ana mgeni wake anaitwa Petro, yule ni mkuu wa mitume. Huyu atakufundisha kwamba sadaka hizi ambazo unatoa kwa watu uzitoe wapi. Sadaka hizi ambazo unatoa kabla hujaombea kuokoka, uokoke kwanza ndipo uzitoe, ili zipate tija zaidi kuliko ambavyo unatoa tu, ila pamoja ulikuwa unatoa bila kujua namna ya kutoa, zimekuwa ukumbusho mbele za Mungu. Ina maana utakapookoka zitaunganishwa na sadaka zako ambazo utakuwa unamtolea Mungu ukiwa umeshaokoka, kwa maana ulikuwa unatoa ukiwa na nia njema. Kama unampenda Bwana sema amina. Kwa hiyo kumbe utoaji wa sadaka, amen, amen, unafanya ukumbukwe.